Sasa ni matumaini yangu kubwa kwamba mnakumbuka vizuri huu ujenzi. Nilishaonyesha tukiwa hatua zote za mwanzo mpaka tulipofikia hapa sasa na kuja kuonyesha. Tulishaezeka tukapiga na plasta kama mnavyoweza kuona. Nitakuzungusha pande zote, lakini pia hata ndani huku kazi ya tiles imefanyika, bado kumalizia kidogo kufanya usafi na skirting huku pembeni kama mnavyoona, bado skirting huku. Kwa hiyo tukishamaliza kazi ya skirting basi tutafanya usafi. Pia kuna aina ya finishing ambayo tutaifanya huku ukutani. Kwa saizi bado material hayajafika, na ndio maana mnaona hivi. Na matumizi ya hili nishaelezea, saizi sitawakumbusha ili mwafuatiliaji mtoto aanze kujiuliza kwa nini mtu tumeanza vishimo vishimo hivi, imeangaza mpaka nje. Hebu tuvote uone. Unaona huu mwanga huu ni mpaka nje. Matumizi yote nishaelekeza, kwa hiyo najua anayenifuatilia anajua ni nini kitakachofanyika ndani ya hiki chumba. Kwa hiyo mwenzangu usio nifuatilia hujui chochote. Kwa maana hiyo watu kiniuliza hapa sitakujibu. Vinginevyo fuatilia video ambazo nimeshazifundisha na kuzielekeza vizuri. Kwa hiyo tunaposema tunajenga mwanzo mwisho, kazi zote za ujenzi tunazifanya, basi lazima ujue hiki ndicho kitu ambacho kipo na tunachokifanya kweli kweli. Hatutanii, hatubahatishi, hatuna masiala na kazi zetu. Sasa ngoja tutoke nje niweze kukuonyesha tena. Ikumbukwe hii eneo, hiki chumba hiki, vitu vitakavyotunza vitakuwa ni kwa ajili ya matumizi ya hii jengo unaloliona hapa. Unalijua hilo. Tukiendelea huku pande hizi zote tunavyoona plasta ishafanyika yote vizuri kabisa. Hatua zilizobaki hapo ni skimming na rangi, ndio hatua iliyobaki. Kwa hiyo jengo lote unavyoona lipo katika hatua hii kwa nje. Kwa hatua iliyobaki hapo saizi ni finishing ya rangi, yaani tunatakiwa tu skim, tufanye skimming na hatua ya mwisho tumalize rangi na jengo litakuwa tayari kwa matumizi. Kwa hiyo hivi ndivyo nilivyotaka kuonyesha uweze kujua tulipofikia kwa saizi. Labda nikikumbushe kidogo, hizo picha unazoziona hapo ni picha ambazo za kukumbusha tulivyokuwa tumeanza mwanzo. Ndio hizo picha ambazo ona nimezipitisha hapo. Lengo ni kuonyeshe uweze kukumbuka ni nyumba ipi, kwa sababu nyumba nazoziposti ni nyingi. Kwa kuona hizo picha najua umeshatambua hiyo nyumba ni ipi, hii nyumba naizungumzia ni ipi, umeshaitambua. Hivyo basi hakikisha unaendelea kutufuatilia ili uweze kuendelea kupata elimu bora, pia vile vile uweze kuendelea kujifunza mambo tofauti tofauti yahusiana na ujenzi wa nyumba, na ikikupendeza unaweza kufanya kazi na sisi. Asante sana. Kwa vile vishimo nilivyokuonyesha nikiwa ndani, ndio haya hapa. Nilikuza nikakuonyesha nikiwa kwa huko ndani, ndio haya. Sasa huku ni nje. Matumizi yake ni nini? Nitaendelea kuwaletea hatua zote ili uweze kujua kila kitu. Hakikisha unanifuatilia. Sasa ukiwa unifuatilia huwezi ukajua kila kitu. Kwa leo ni hilo tu.